Channel yetu tuendelee kujifunza kuhusu forex, namna ya kutrade na mbinu mbalimbali za kufanya forex. Na leo nataka nikueleweshe kwa wewe beginner vitu vya msingi vya kunote na kuelewa kabla hujatengeneza trade yako ya kwanza kabisa. Na moja kwa moja hakikisha una subscribe kwenye channel yetu na unaendelea kufuatilia ili uendelee kupata content mbalimbali na videos mbalimbali za tutorial za namna jinsi ya kutrade forex na mbinu mbalimbali za kutrade. Sasa moja kwa moja tuanze na somo letu la leo, na leo kama nilivyokuambia, wewe kama ni beginner basi hakikisha unafuatilia hii video kwa sababu nitaenda kukuonyesha hii interface, jinsi ya kuelewa vitu mbalimbali ambavyo vipo kwenye interface ya MetaTrader. Kwa hivyo hakikisha unafuatilia video hii. Na moja kwa moja tukianza na ukifungua platform yako ya MetaTrader, basi moja kwa moja utakutana na interface kama hii hapa kama unavyoiona hapo. Na hii interface inachanganya sana kama wewe ni beginner bado ufahamu na hujui chochote kuhusu trading. Now nitakuelewesha sasa ni kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika na ni vitu gani ambavyo unaviona kwenye ukifungua platform yako. Sasa basi kama unavyoona hapa, hii column ya kwanza kabisa, hii column ya kwanza kabisa hapa, hii tunaita ni currency pair, ni pair ya pesa mbalimbali ambazo wewe utazitumia kutrade. Na hii imetengenezwa na pair mbili. Kuna pair ya kwanza ambayo tunaiita base currency ambayo ni hii, na tuna pair ya pili ambayo tunaiita counter currency. Sasa basi kama unavyoona hii pair ya kwanza, kwa mfano Euro USD, Euro hapa ndio ina act kama base currency. Na hii ukija hapa kwenye hii ya pili GBP USD, GBP hapa ndo ina act kama base currency. Na ukija hii ya tatu USD CHF, USD ina act kama base currency. Na ukija hii ya nne USD ana act kama base, na hapa tena USD ana act kama base currency. Lakini sasa hapo hapo ukija kwa upande mwingine, tukianza mwanzo hapa Euro USD, hii USD sasa inayofuata hii ndio inakuwa kama counter currency. Na hapa chini tena USD inakuwa counter currency, na hapa USD inakuwa counter currency, counter currency, counter currency. Kwa hivyo basi hii column ya kwanza hii inatuonyesha hizi ni currency pair, na hizi pair ni pair ambazo kuna base currency pamoja na counter currency. Na kama unavyoona kwa mfano ukichukulia Euro USD, Euro ni base currency na USD ni counter currency. Tuendelee. Hii column ya pili hapa ukija kama unavyoiona hapa, hii column ya pili hii hapa inatuonyesha hii ni bid price. Hii ni bid price. Yaani hii ni bei ya kuuza, ni sell price, ni bei ya kuuza, bei ya kuiuza hii currency. Ni bei ya kuuzia. Na ukija kwenye column ya mwisho huku, hii ni bei ya kununulia hiyo currency. Ni bei ya kuinunulia. Yaani hapa ngoja twende pamoja ili unielewe. Hii column ya pili hapa, hii column ya pili naizungumzia hii. Hii column ya pili hapa, hii ni bei ya kusell. Hii ni bei ya kusell base yako, base currency yako. Unaisell kwa thamani ya USD, kwa thamani ya counter currency. Kwa hivyo euro ni sawa sawa, euro moja ni sawa sawa na hii hapa, hii ni USD, hii hapa iliyowekwa hapa unapotaka kuiuza. Lakini euro hii ni sawa sawa na USD hii hapa unapotaka kuiuza. Unapotaka kuinunua sasa hapa. Ngoja nikuwekee vizuri ili unielewe. Okay. Nimesema hii hapa, hii ni sell price. Ni bid price, ni bei unapotaka kuuza wewe, unapotaka kuiuza euro basi bei yake itakuwa ni sawasawa na USD hii ukitaka kuiuza. Lakini ukitaka kuiuza hii euro basi utatakiwa bei yake ni hii hapa, thamani ya USD. Kwa hivyo euro moja ni sawasawa na USD 1.0708. Unaona? Kwa hivyo hii column hapa hii ni column tunaita ni bid price. Ni unapotaka ku sell, unapotaka kuuza, hii hapa ndo column hii hapa, hizi ndo bei za kuuza. Lakini unapotaka kununua basi hii column ya mwisho ndo tunaita ask price. Hii ni bei ya kununua. Hizi ni bei za kuinunua hii euro. Kwa hivyo euro moja ukitaka kuinunua ni sawa sawa na USD 1.0708 kama inavyoonekana hapa unapotaka kuinunua. Lakini kolamu ya pili hii ni unapotaka kuiuza.
Nadhani hapo utakuwa umepata concept. Ngoja tuchukulie mfano mathalan, ngoja nichukulie mfano mzuri ili uweze kunipata vizuri. Tuchukulie mfano wa USD, huu hapa USD CNH. Unaona? Okay. Sasa hapa USD, hii ni pair USD against CNH. Okay. Sasa USD moja ukitaka kuisell, ukitaka kuiuza, ni sawasawa na CNH sita nukta saba tisa saba tisa tisa. Lakini USD moja hiyo hiyo unapotaka kuinunua ni sawasawa na CNH 6.79995. Nadhani hapo utakuwa umepata kidogo, umepata kuelewa kidogo kwa at least ni nini hasa unachokuwa una trade na ile kwamba maana unatakiwa upate picha kwamba unapo trade ni nini unachokitrade na unanunua wapi na una sell wapi na vitu kama hivyo. Kwa hivyo kama nilivyokuonyesha hii hapa, hizi ni pair hizi ni pair mbalimbali ambazo tunasema hizi huku ni pair, ni currency pair ambazo ndo utazitrade, na kunakuwa kuna base currency na counter currency. Lakini ukija hapa hizi ni bei za kusell, ni bei za kuisell base currency yako against counter currency yako. Kwa hivyo hii ni bei ya kuiuza base currency yako against counter currency. Lakini ukija huku kwenye column ya mwisho sasa, hii inatuonyesha kwamba hii ni bei ya kununua. Ni bei ya kununua, bei ya kuinunua hii base currency yako against counter currency yako. Kwa hivyo euro ukitaka kuiuza mathalan tuchukulie hapa mfano huu. Ukitaka kuinunua euro, ukitaka no, tuanze tuseme kwamba ukitaka kuiuza euro unatakiwa uwe na USD 1.0708. Lakini ukitaka kuinunua euro unatakiwa uwe na USD 1.07088. Kwa hivyo hii ni price change ambayo inakuwa inabadilika mara kwa mara na inakuwa ina utofauti, lakini ni muhimu ukajua hizi column na utofauti wa hizi column na ukajua kwamba hapa okay, ukishafungua hii platform yako ukakutana na hii interface unajua okay, hizi ni pair, hii ni bei ya kuuzia na hii ni bei ya kununulia. Kwa hivyo sasa hapo ndo unapoanza kufanya trade yako. Na moja kwa moja kabla hatujafika mbali, nitaka nikufundishe kitu kingine cha msingi sana cha kukijua mapema kabisa kabla hujafika mbali. Kuna kitu kinaitwa spread. Kuna kitu kinaitwa spread. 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 Sasa hii spread simply maana yake ni kwamba hii ni utofauti, ni difference. Spread ni kama difference kati ya ask price na bid price. Ni utofauti kati ya bei ya kununulia na bei ya kuuzia. Unachokipata kile ndo spread. Utofauti wake huu, difference. Difference ndo inaitwa spread. Ni muhimu sana kuijua hii spread na kuizingatia kwa sababu hii ndo inakuonyesha cost ya transaction yako inagharimu shilingi ngapi, na hakikisha mara nyingi hii spread inakuwa ndogo. Ukitoa kati ya ask price na bid price upate spread ya chini kabisa, spread iwe ndogo, kwa sababu spread inapokuwa kubwa huwa inakuwa inaleta shida na inaleta madhara. Kwa hivyo hakikisha siku zote spread yako ipo low, ipo chini, na unakuwa una trade kulingana na kwamba vitu vyote hivi unakuwa umevizingatia. Kuna kitu kingine cha msingi sana ambacho na chenyewe siwezi nikakuacha bila kukuelewesha, kinaitwa pip. Nitakiwa na chenyewe ukielewe, kinaitwa pip. Pip. Hii pip bwana, hii tunasema hii ni yani hii ndo kipimo ambacho kinatumika kwenye yani ni unit of measurement. Hii ndo inayotumika kupima sasa hiyo trade yako wewe, utofauti wa bei kwamba unatoka kutoka bei gani na una trade kwa bei gani, ile difference ya bei kwamba unajua siku zote kwenye masoko ya forex bei huwa haiendi kwa kiasi kikubwa sana, hazibadiliki namba nyingi sana. Kwa hivyo kuna namba ambazo huwa ndo zinabadilika mara nyingi na ndo hizo namba ambazo watu huwa wanazitrade. Sasa hizo namba kwa kitaalamu wenyewe matrader wanaita pip, lakini mimi nitakuelewesha kwa kawaida kabisa ili unielewe wewe trader mwenzangu wa Kiswahili. Hii pip ni tunasema ni, wanasema wenyewe ni namba ya 4 baada ya desimali. Ni namba ya 4 baada ya desimali. Kwa hivyo kwa mfano kama tuchukulie mfano wa hii pair ya GBP USD. Manake pip hapa inakuwa ni namba 8 hii. Hii ndio itakuwa pip kwa sababu hii ndio namba ya 4 baada ya desimali.
Hii pip. Kwa hivyo hii pip ndio inayobadilika mara nyingi kwenye trading. Kwa hivyo unaona kama hapa unaona GBP USD 1.20088. Kwa hivyo unakuta hii 8 ya mwisho ndio inayobadilika, unakuta inatoka 8 inaenda 9 inaenda 12 kama unavyoona hapa kwenye bei ya kununulia imekuja 9. Kwa hivyo hii pip ndo watu ambao huwa wanaitrade na hii ndo ya kuizingatia. Usije ukatrade kwamba kutoka $1 kwenda $2, $3, no. Tuna trade kutoka $1.005, tuna trade labda kwenda $1.006. Unaona? Kwa hiyo tunaibadilisha ile pip ya mbele kule, na ile pip ndo inayo mabadiliko ya ile pip ndo yanayoleta faida na ndo yanayoleta hela kwenye kutrade. Kwa hivyo hichi ni kitu cha kuzingatia na ni kitu cha kukielewa zaidi. Na somo lingine na video yangu nyingine ambayo naizungumzia pip kiundani zaidi, hakikisha unafuatilia video zangu zingine ili uweze kuelewa. Na tunasema namba ya 5 baada ya desimali tunaiita pipette. Hii namba ya 5 sasa baada ya desimali ambayo tunaweza tukasema labda ni hichi kinane huku juu, hiyo ndo tunaiita pipette. Wanaita pipette. Pipette. Lakini cha kuzingatia ni pip. Ile pip ndo mabadiliko ya bei yanapotokea pale, na pale ndo unapoweza kuchange na kutengeneza faida kubwa kwenye pip, kwenye difference ya pip. Unaona? Kwa hivyo nadhani kwa haraka haraka umeweza kuielewa hii interface ya MetaTrader, na hii ni MetaTrader 5, lakini hata MetaTrader 4 ni hivyo hivyo, zote ni sawa na mfumo ni ule ule na interface ni ile ile na kila kitu ni kile kile. Kwa hivyo hakikisha kwamba unazingatia na unajua kwamba okay, hapa na trade euro against USD, okay, bei ya kununulia ni shilingi ngapi, bei ya kuuzia ni shilingi ngapi, vyote unakuwa unavielewa na unakuwa unaona mabadiliko ya bei yanavyoenda. Hiyo itakusaidia sana kama wewe ni first trader na ndo kwanza unaanza kutrade, itakusaidia sana na itakupa mwangaza wa kuelewa kwamba unaenda kufanya kitu gani. Asante sana kwa kufuatilia video yangu, na hakikisha una subscribe, una comment, una like, na video yangu inayofuata sasa nitakuja kukuonyesha jinsi ya kuplace trade yako ya kwanza kabisa, vitu vya kufanya na hadi una place trade yako ya kwanza. Hakikisha unafuatilia channel ya Digala Forex. God bless your hustle.